Ahlan wa sahlan wa marhaba, nikukaribishe mtazamaji wa ZamaradiTV katika kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinapatikana siku ya Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa, na si kingine ni Mdau Kijiweni. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter, mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu mama kwa maana ya YouTube pamoja na Instagram. Sisi tunatambulika kama ZamaradiTV. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni, na kama ilivyo ada ya El Capitano kupita katika kila kijiwe kuzungumza la kimichezo, na leo tuko hapa Magomeni Mapipa na tumekuja kukita kijiwe, na nimekutana na wazee wangu hapa, nimekutana na wadau wangu wa michezo. Lengo kubwa ni kuzungumzia mada ambayo tumeweka mezani, na mada kubwa ambayo tumeweka mezani, ambayo tumeisogeza mezani leo itaenda kujadiliwa kwa ujumla wake ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Lakini hatutozungumzia dabi sana, tutazungumzia ubora na udhaifu wa timu zote hizi mbili. Ipi ni bora, ipi ni dhaifu, lakini vile vile wanafanyaje kuweza kurekebisha madhaifu yao au wanafanyaje ili kuweza kuendelea kupata ile consistency ya ubora wao. Tunaona Young Africans imekuwa bora sana, Simba Sports Club ni kama imepoteza katika michezo yote miwili, na 2015 16 ndicho ambacho kilitokea hivyo, na 2024 kimetokea kile kile ambacho kilitokea 2015 16, kwa maana ya Simba kupigwa nje ndani. Ubora wa Young Africans uko wapi? Madhaifu ya Simba yako sehemu gani? Niko na wadau wangu hapa na tutaenda kuzungumza kwa upana mkubwa kabisa. Yes, tumerejea na kila kijiwe kinakuwa na mwenyekiti wa kuongoza kijiwe. Ili kijiwe kisije kuwa na mushkeli, kisije kuwa na mtafaruku, basi kunakuwa na mwenyekiti ambaye anahost kijiwe hiki. Na hapa katika kijiwe hiki ambacho nimekikuta hapa kuna mwenyekiti wake na ataenda kutoa mwongozo wake. Watazungumza vipi, watapishana Yanga na Simba, yote yote tutaenda kuwasikiliza, na vile vile tutakaribishwa hapa na mwenyekiti. Hii mic ni ya kwako sasa. Heshima yako.
Salama bwana.
Kwema kabisa. Mimi nikutambua kwa majina yako kwanza.
Heri kabisa. Mimi naitwa Hassan Saidi Hassan Mabox au mzee wa Kariakoo.
Mzee wa Kariakoo, lakini hapa tuko Magomeni Mapipa.
Naam, naam. Hapa Magomeni Mapipa. Sawa sawa.
Sawa sawa. Mimi naomba unikaribishe kwanza.
Nakukaribisha katika kipindi chako pendwa kabisa cha Mdau Mtaani, na karibu sana.
Mdau Kijiweni.
Sisi ndio wadau wa vilabu hivi vikubwa, na hatuna mushkeli, hatuna nini.
Sawa sawa.
Mimi ndo mwenyekiti wao. Kama unavyoona hapa nimekaa na jirani yangu Yanga, lakini hana tabu.
Young Africans ana tabu, katulia kabisa.
Maji yake anakunywa, maji yangu nakunywa. Ina maana Simba na Yanga ni marafiki, ni ndugu.
Swa dakta.
Huwezi ukawa na uhai pasipokuwa na mtu wa Yanga, huwezi kuwa na uhai pasipokuwa mtu wa Simba. Kwa hiyo ni kitu kimoja.
Mada umesikia bila shaka.
Mada tumeisikia kabisa
Ni Simba kupoteza gemu mbili na watani wake Young Africans.
wajadi.
Madhaifu ya Simba yako wapi? Ubora wa Young Africans uko wapi? Na nini kifanyike ili kuepusha au kuondoa haya madhaifu ya Simba Sports na ubora wa Young Africans uendelee kuwepo hivi hivi? Kitu gani wafanye? Na kama mdau unaiongelea dabi ya jana ya Kariakoo?
Dabi ya jana ni mpira kwa tumeona mzuri, lakini shida kubwa katika uongozi wa klabu ya Simba. Hii imekuwa ni kama maradhi ya DNA yako ndani ya damu, miaka nenda miaka rudi. Shida kubwa ya klabu ya Simba ni uongozi. Miaka mingi natafuna sana ugonjwa huu. Mara nyingi sana uongozi ndio unashindwa kuwafikisha wachezaji katika ubora hivi. Na sasa hivi uongozi umekuwa mbovu. Sababu sasa hivi katika uongozi uliokuwepo wa klabu ya Simba pana pande mbili. Lakini hawa pande moja wako lazi Simba waharibu waonekane wao bora ule katika uongozi. Lakini pili, hata yule tunasema mfadhili namba moja naye si mtu maana anaonekana amesimama mno. Sometime hasomeki. Hasomeki kabisa. Mo Dewji wakati mwingine hasomeki. Hajulikani. Lakini shida kubwa katika uongozi ndio maana mpaka inafika mahala klabu ya Simba inayumba, inafungwa dabi zote mbili.
Labda kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi kupitia ZamaradiTV anaweza asifahamu uongozi ni sehemu gani ambayo unahisi unafanya hiki kitu hakifiki malengo au kinasababisha Simba kwenda mrama hivi tunavyoiona sasa hivi.
Viongozi wengi wanaopatikana klabu ya Simba wengi wanakuwa kama ni watu ambao wanatokea pembeni, si watu wenye uchungu na klabu ya Simba. Kocha anaagiza kifanywe 1 2 3, wao wanakwenda kuleta vitu ambavyo ndivyo sivyo. Wafanyeje nafikiri?
Kwa mfano
Kwa mfano usajili tu uliofanyika hapa kati, tunaona kwamba watu wanakuwa kusema wanataka mchezaji sio alompendekeza mwalimu. Nini kitatokea? Lakini mwalimu binadamu, wakati mwingine walimu wanakosa klabu za kufundisha. Anasema mshahara wangu unapatikana, basi mimi nitafanya. Upo wakati mwanafunzi darasani unatoka, mwalimu anaingia. Anakusema nenda na maisha yako, mimi niendelee kupata mshahara wangu hapa. Ndicho kinachotokea wakati mwingine.
Lakini
Mwalimu anachopendekeza ndicho kifanyike ili mfike mahala muweze kumlaumu.
kuna muda tunaona makocha wanapata sifa nyingi sana kulingana na aina yao ya mpira wanaofundisha.
Ndio.
Tunaweza kusema kwamba Benchika ameshindwa kuwa train hao wachezaji ambao amewakuta Simba Sports Club na kupata ushindi mbele ya Young Africans ambaye mtanguliwa wake alishapokea kipigo cha bao 5. Anaiona jinsi gani Yanga anavyocheza, anashindwa kupata matokeo kwa kuwa train wachezaji wake vizuri.
Benchika ni kocha mkubwa Afrika Mashariki, wanafahamu hili. Na Benchika amekuta nusu katikati ya njia. Tulikuwa na kocha mwingine ambaye ameondolewa. Mapendekezo ya Benchika pale katika wachezaji hata robo haifiki wachezaji waliokuwepo pale. Unaona vipi Benchika? Na hata waliokuwepo waliopendekeza bado analetewa wachezaji viraka. Scrap ambazo zimeachwa sehemu nyingine ndio anachukua. Yale mapendekezo yake hayafanyiwi kazi, na hii inatokana na uongozi. Kwa hiyo sababu kubwa Simba kupoteza dabi hizi ama kukosa ushindani mbele ya Yanga, sababu kubwa ni uongozi kutokuwa imara, kuwa pamoja na mwalimu. Nini kifanyike? Nini kifanyike ili klabu ya Simba isimame katika ubora wake? Afrika Mashariki klabu ya Simba ndio wachezaji wengi watakuja kuchezea kwa sababu ndio klabu imeonyesha mafanikio makubwa. Wenzetu Yanga jua madhaifu yao, lakini hii ni kama asili tangu zamani. Kuwe na mgogoro upindukie, lakini wachezaji wa Yanga wataingia kwa kitu kimoja uwanjani.
Moja.
Ninavyofahamu mimi. Hawapasuki na uongozi hata siku moja, watacheza mpira ule, ni watu wa kujituma. Klabu ya Simba hata wachezaji waliokuwepo wakati mwingine hawajitumi.
Nini kifanyike mzee wangu? Kwa sababu
Mimi naanza na uongozi. Ukishamwona mtoto kawa bora, basi ujue mzazi alikuwa bora.
yani nini kifanyike kwenye uongozi? Yani hawa wakatwe au watolewe?
Uongozi watambuane, itafute sababu kabisa kimsingi kutafuta viongozi wenye asili hizi klabu wanafahamika mboni. Leo tumeweka uongozi kwa sababu ya elimu yake. Uongozi wa mpira huna elimu kiasi hicho. Kusoma ni taaluma tu, lakini akili kila mtu anazo. Sasa waangalie asili ya viongozi tunawatoa wapi? Na vile vile tuondoe makundi klabu ya Simba. Mimi sijui kundi la pili la Yanga sasa hivi. Kundi la Yanga wote ni kitu hichi.
Kimoja.
Lakini Simba ndio viongozi. Yule aliyeondoka na huyu aliyekuwepo wanavutana. Nani mwenyekiti haribu niingie mimi. Mpaka wakati mwingine imani za kisheria zinafanyikana tu. Ili mwenyekiti yule atoke apatikane huyu. Si swala kuangalia.
Kelele zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki wa Simba wakiutuhumu uongozi, lakini hawajaonyoosha kidole maalum kwamba huyu ndio mharibifu wa timu yetu.
Unajua kuna rumors kubwa, lakini ukweli kabisa uongozi ndio kwenye tatizo, kwa sababu wanakuwa si watu wa mpira hasa. Watu wa mpira wanakaa wanamsikiza mwalimu, wanasikiza uongozi wa juu. Na hata naye fadhili wetu mkubwa Mo asimame na wale watu wa mpira. Nini kifanyike, nini kifanywe? Klabu ya Simba kama upoteza ni miaka miwili mitatu tu, lakini inajulikana Afrika Mashariki na ndio kama balozi wa Tanzania. Na hii haikuanza leo, tangu miaka 74 klabu ya Simba ndio balozi wa nchi hii. Hao wengine wamekuja juzi, lakini ndio ushindani ulivyo. Simba haitosimama pasipokuwa na Yanga, na Yanga haitosimama pasipokuwa na Simba.
Na Simba Sports Club
Lakini tunauambia uongozi wa klabu ya Simba waondoe makundi, waondoe watu njaa njaa.
ili kazi ifanyike.
Hata mwanachama anapaswa kuwa na ajira yake ya kufanya, sio mtu anashinda klabu tangu asubuhi. Mnaweka nini hapo? Wenzetu wananunua stika, wananunua jezi kuichangia klabu. Leo mtu tangu asubuhi anatoka kwake Mbagala za kushinda klabu ya Simba. Anafanya nini? Yeye askari kamateni. Huyu mtu anamke anakula vipi? Ndio haya makundi tunayoyasema.
Sasa
Sasa klabu tukutane jioni, tushafanya shughuli zetu za kiriziki, tutakutana klabu ya Simba, tutafanyaje?
mnajadili.
Lakini leo tangu asubuhi mtu katoka Tandika ashinda klabu ya Simba. Kamata mzurulaji, peleka mahakamani.
Bwana mwenyekiti, umezungumza kwa uchungu sana, umezungumza kwa fakti nyingi sana. Mbele kwa maiki iende, kwa sababu si ndio mwenyekiti wa kijiwe.
Ndio.
Hii maiki utakuwa unaitembeza wewe sasa.
Sawa sawa.
Inaenda kwa mtu wa Yanga, inaenda kwa mtu wa Simba. Bila shaka ni mtu wa Simba.
Vizuri kabisa. Ndio.
Basi maiki iende kwa mtu wa Yanga.
Vizuri kabisa.
Umemchagua huyu.
Mchagua Sheikh Saidi.
Sawa.
Kimzee wa maji, sio mtu wa mpira.
Sawa alaikum je.
Alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hii maiki sogeze karibu kidogo nikusikie. Mada zangu umesikia vizuri.
Nimesikia vizuri kabisa.
Umesikia ndugu yako ametoka kumzungumza kuhusiana na Simba Sports Club. Bila shaka utaizungumzia Young Africans sana kuliko Simba Sports Club. Unafikiri na Simba mnataka murekebishe.
Nitaizungumzia Yanga pamoja na Simba kwa sababu nataka kuirekebisha na Simba tupate upinzani uliokuwa wa kweli, sio?
Sasa unafikiri Yanga ni sehemu gani ambapo wanafanikiwa wakati Simba haifanyi kitu ambacho wanafanya Yanga ili kufanikiwa?
Sawa sawa kabisa. Yanga nafikiri kila mtu anafahamu mafanikio ya Yanga yamekuja baada ya kuwa na uongozi bora. Yanga imepitia katika mtihani mzito hapo nyuma, kulikuwa hakuna uongozi, hakuna umoja, lakini baada ya kuja uongozi, na sina budi kwanza kutoa pongezi zangu sana kwa uongozi wa Yanga, hasa Engineer Hersi pamoja na wasaidizi wake, kwa sababu alipokuja Hersi amechagua timu ya kufanya nayo kazi na watu wote wamekuwa lao moja, wanafanya kazi za mpira zinazoeleweka.
Yeah. Mhm. So doctor.
Kwa hiyo hiki ndio kitu cha kwanza ambacho kimeletea Yanga mafanikio. Na labda nigusie kidogo Simba kwao, nafikiri wao hawaelewi kwamba Simba Walishakuwa na mafanikio miaka 4 kabla ya Yanga kuingia katika utawala huu wa mafanikio. Na Yanga alichukua mfululizo mataji msimu 4. Na viongozi walikuwa hawa hawa nafikiri, mfadhili wao Mo na hawa wakina Try Again na nani. Nachokiona kwanza, tatizo kubwa la Simba, viongozi na wachezaji walishatumika sana, wameshachoka. Kwa hiyo wale wachezaji walio wengi sasa hivi wanatakiwa pale wabadilishwe, waanze kusajili wachezaji wapya waliokuwa bora. Lakini sasa shida ya Simba, kuna level alifikia wao wanajiona kwamba, wanasema hivyo kwamba wao wako juu zaidi kuliko Yanga.
Kama alivyosema Mr. hapo.
Kwa hiyo sasa hiki kitu kinawasumbua. Ifike time wakubali tu kwamba sasa hivi wao wamesha drop kidogo, Yanga amepanda. Siku zote hata wa Yanga leo unaona wanafanya vizuri. Matokeo yakishaanza kuwa mabaya, hapo hapo taanza kuona migogoro inaanzia. Kwa hiyo mimi siamini kama viongozi wa Simba wabaya, lakini wakae wakubali. Wakubali msimu mmoja miwili, wasiwe mshindani wa Yanga, wakubali hilo kwamba bwana Yanga ameshakuwa level nyingine tofauti na sisi. Sisi tujenge timu. Kama Yanga alipitia hapo maumivu, alikuwa anasajili wachezaji msimu kisha anatoa, anasajili hasara, lakini anatafuta jambo mpaka Yanga imekuja kusimama. Sasa na wao Simba hawataki hilo, wao wanataka kujifanya kama mshindani wa Yanga bado. Kwa sasa hivi haiwezekani, Yanga ameshawacha. Yaani wao wanatakiwa sasa hivi wakubali bana, huyu jamaa ameshatuacha. Tujenge timu yetu, hata kama msimu mmoja miwili hatuchukui ubingwa na nini, lakini tukija tukisimama tuwe na timu bora.
Ukiacha ubora wa timu yako ndani ya uwanja, kwa maana benchi la ufundi pamoja na wachezaji,
Ndio.
unahisi Yanga ni kitu gani kingine ambacho kinawapa jeuri kiasi kwamba mnaweza kuwafunga Simba nje na ndani tena katika kipindi kama hichi sasa hivi ambacho kinaonekana utandawazi ni mkubwa, wachezaji ni wengi sana wa nje wanakuja, wachezaji wazuri sana, makocha wakubwa wakubwa wanakuja katika nchi yetu. Unahisi ni kitu gani cha ziada ambacho mnacho Young Africans mpaka kimewafanya nyinyi kupata alama 6 mbele ya mtani wenu?
Sawa sawa. Ni ubora kwanza wa wachezaji, na ndio narudi tena kwamba ukiwa na uongozi bora lazima utapata wachezaji bora. Kwa hiyo kwa aina wachezaji ambao Yanga nao sasa hivi tunajiamini kucheza, sio na Simba tu. Wewe umeona juzi tumecheza na Mamelodi, hakuna aliyefikiria kama tutaweza kutoa upinzani wa namna ile na Mamelodi.
Hata wewe mwenyewe pia hukufikiria.
Hata mimi mwanzo nilikuwa na mashaka, lakini baadaye nikakubali, nikasema kweli sasa sisi tuko level nyingine. Yaani tunaweza kucheza na timu yoyote sasa hivi Afrika. Sina mashaka na hilo.
Neno la kumalizia kwa wanayanga na hii ubora wenu mliokuwa nao, una imani utaendelea? Na vile vile kama utaendelea ni kitu gani mnatakiwa muendelee kuboresha zaidi ndani ya club?
Mimi nina imani katika uongozi wa Engineer Hersi tutafanya mambo makubwa zaidi ya haya. Nina imani hiyo kwa sababu kwanza kuna umoja. Yeye ameleta umoja, na sasa hivi wapenzi wa Yanga na mashabiki wote wamekuwa na mapenzi na klabu yao. Kwa hiyo hii ni dalili tosha kwamba Yanga itafanya vizuri zaidi.
Maneno ya Juma yanaweza katimia, mnaweza kumchukua ubingwa mara 10 mfululizo.
Mara 10 ni ngumu kwa nchi hii kwa sababu mpira wetu unakwenda kama kubalance upepo. Kipindi hiki tutakwenda huku baadaye hivi, ushafahamu. Lakini miaka 10 hatufiki, lakini 4 mpaka 5 inawezekana. Na naamini chini ya uongozi wa Hersi hata kama hatutachukua tutakuwa wapinzani wa kweli. Kwa sababu jamaa hatutachukua ubingwa, lakini bado Simba kama atachukua Simba au Azam, lakini sisi tutakuwa wapinzani wa kweli.
Hata kama mjachukua upinzani ataupata.
Ataupata yani. Yaani hawezi kucheza na Yanga akaamini anachukua ushindi kirahisi yani. Naamini hivyo sio.
Bwana Mike inaenda wapi mwenyekiti? Mike iende wapi sasa hivi?
Mike ni kwa mchambuzi hapa.
Sasa mchambuzi atakuja yeye, atakuja.
Atakuja yeye basi iende kwa Shema nzuri hapo.
Shema Suri.
Sina la kutambaa. Sina la kutambaa.
Hauna la kutambaa? Karibu.
Maalim Hassan, piga kidogo.
Twende kidogo bwana.
Twende Maalim Hassan, wewe ndo mzee bwana.
Kwema?
Kwema kaka.
Bwana, bila shaka jezi na kutambulisha kwamba ni Young Africans na bado mna shangwe linaendelea kwa maana ya kwenye scoreboard yenu pale mmeandika 7-2.
Ndiyo. Naam. Naam.
Yaani sio 2-1, mmeandika 7-2, yani maana yake mmejumlisha 5 zilizopita, hizi mbili za sasa hivi imekuwa 7.
Saba. Saba.
Kwa nini mnatamba hivyo? Yaani mmekuwa na timu bora kiasi hicho kuizidi Simba Sports, yani mpaka mnawawekea utani huo wa 7-2 wakati hamjashinda 7-2.
Ubora upo kwa sababu kama unavyoona sasa hivi, hata sasa hivi Simba watie timu uwanjani watakula 5, watakula 4, hawana uwezo hata kutoa draw. Kwa hiyo ubora upo mkubwa sana.
Eh bwana.
Ndio maana tuna uhakika kusema 7-2.
7-2. Umeangalia Yanga kwa muda mrefu sana kutokana na umri wako. Umeshuhudia Yanga nyingi sana zimepita. Unahisi hii ndio Yanga yako bora kuwahi kuishuhudia kuliko Yanga nyingine kwa maana ya wachezaji na uongozi, lakini vile vile na mafanikio ambayo mmeyafikia?
Kwa sasa hivi Yanga yangu ninayoiona ina ubora mkubwa sana Kuliko zilizopita.
kuliko zilizopita.
Na ubora huu tumshukuru sana huyu kijana Engineer Hersi. Huyu kafanya jambo kubwa sana katika hii Afrika. Kwa hiyo tuwazidi kumwombea Mungu azidi kukaa katika ile Yanga ili hapa ilipo izidi zaidi ya hapa. Kwa hiyo sioni kama kuna mtu ataweza kuja sasa hivi akaizungumzia Yanga kwa vingine tofauti.
Mbona mkata jicho shehe wako hapa?
Ni mwalimu wangu lakini ana uchungu, lazima nimwangalie.
Lazima muangalie.
Nimwangalie.
Unafikiri anafeli wapi Simba Sports? Yaani mtani wako anafeli sehemu gani? Na kama unapata darasa au unapata uwanja wa kumuelezea, yani wa kumsahihisha makosa yake, unafikiri anakosea wapi?
Anapokosea ni kama hapo alipozungumza katika uongozi. Uongozi alikuwa nao haujakaa sawa. Si madhubuti sana. Inabidi ajipange kwenye uongozi. Ndio aweza akasogea hata nafasi ya pili.
Anaweza akasogea hata nafasi ya pili.
Maana nafasi ya pili hana. Hata hiyo moja itakuwa ni ndoto, kwa sababu kwa uongozi kama huu yale yale yazungumza Haji Manara yatakuwa kweli miaka 10 ni mimi.
Alomaliza kuongea hapa alisema kwamba wachezaji wa Simba wanaonekana wengi wamechoka, wametumika muda mrefu sana. Kwako wewe pale unaonekana kubadilisha badilisha kutokana na sajili zako ambazo umefanya. Kuna muda ulileta kina Molinga, ulileta kina Ikpe, lakini ukajaribu kubadilisha kubadilisha, mwisho siku umepata kikosi ambacho kiko bora sana hapa ndani ya Young Africans. Unafikiri Simba wachezaji wake wanawaangusha sana kama alivyozungumza, wachana na viongozi? Unafikiri upande wa wachezaji vile vile unawafanya Simba kuporomoka?
Wachezaji wa Simba wamekuwa ni makuukuu, ni mazee yale. Wachezaji wa Yanga wengi ni vijana. Damu inachemka. Lakini wa Simba wengi watu wazima. Wangebadilisha kidogo, wakapata vijana wanachemka vizuri.
Sogea kidogo, Sogea hivi.
Umenifahamu bwana? Wapate vijana wanachemka vizuri, watoto wadogo kama vile akina Nzize wangeokota wale, wakawatoa hata huku chini kuwapandisha juu, lakini wanabania bania vijana wapo wao kutaka majina tu, majina tu. Ndio mpaka leo naona Simba ndio itakuwa vile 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 tu.
Bado itakuwa vile vile. Neno moja la kuwashauri Simba Sports.
Kuwashauri wakae kama kamati, washirikishe wazee na vijana waweze kuiandaa timu. Maana mpaka sasa hivi ni aibu katika nchi.
Swali moja la kumalizia, swali dume kabisa hili. Una uhakika Simba mkikutana mara 5 katika msimu mmoja huu ambao tunao sasa hivi, yani si mara mbili mshakutana, mmewapiga nje ndani. Kama mtarudia tena nje ndani, unaweza kuwapiga tena nje ndani?
Mimi hata ukinipangia wiki ijayo nikutane na Simba nampiga.
Acha bwana.
Hata usema kila wiki nikutane naye nampiga. Hana uwezo.
Yaani wiki mpige, wiki ijayo mpige.
Nampiga, uwezo hana.
Jeuri mnaitwa wapi wana Yanga?
Wewe mwenyewe unaona kikosi kilichokuwa kimesimama.
Bwana, umetoka kusikiza Ngenga, umetoka kusikiza Fact, umetoka kusikiza maneno muhimu kabisa kutoka kwa wazee wangu hapa, na leo kimekuwa kijiwe kimoja hivi cha kiutu uzima sana, tofauti na vijiwe vingine ambavyo nimeenda. Hiki nimekuta watu wa mpira, lakini vile vile umri umeenda kidogo, kwa hiyo zinazungumzwa fact, zinazungumzwa nondo, na wewe unakaa unasikiliza hapo au unatazama, basi jua kwamba unapata madini kutoka hapa Magomeni Mapipa. Nimekutana na wadau wangu hapa. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Tunaenda break, tukirejea tutakuwa na kona ya mchambuzi. Ninaye mchambuzi hapa, naye ni mtu mzima hivi fulani hivi. Tutarejea. Yes, tumerejea na tuko kwenye kona ya mchambuzi, na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba hii ni Zamaradi TV na unaitazama sasa hivi ni Mdau Kijiweni. Nami ni El Capitano, na bora kabisa kuwahi kutokea. Kwema, heshima yako kabisa kwanza.
Kwema kabisa, nzuri kabisa.
Mimi naomba nikutambue kwa majina yako kwanza.
Mimi naitwa Suleiman kama wenyewe wanavyopenda kuniita, napenda kuniita Don Suleiman.
Don Suleiman. Mimi nakuita Don mchambuzi leo, mchambuzi Don Suleiman. Kijiti kiko kwako leo kama mchambuzi, na Utaizungumzia Yanga, utaizungumzia Simba kwa undani kidogo hivi. Ukiachana na ndugu yangu hapa au Faza ametoka kuzungumza kwa uchungu sana kuhusiana na viongozi kwamba viongozi wanaangusha na klabu ya Simba. Unafikiri Simba kwenye eneo la kucheza, kwa maana kwenye pitch, Simba ni sehemu gani wanakosea mpaka mwisho wa siku tunaona Simba kama dhaifu hali, Simba kama inaenda mrama, Simba kama jahazi linazama? Simba ni sehemu gani wanakosea?
Kikubwa ukiangalia Simba katika mechi zao nyingi, na hasa mimi nimeweza kuangalia vizuri katika mechi yao ya klabu bingwa na Al Ahly.
Na Ahly.
Simba ina udhaifu mkubwa kutokana na wachezaji wake waliokuwa nao. Ukiangalia ile mechi, Simba alicheza sana mpira, alitawala sana katika kila eneo, lakini wachezaji waliokuwa nao katika eneo la umaliziaji, uwezo wao, performance yao ilikuwa ndogo. Kuna wachezaji kama mfano kama Saidu, unaona kwamba akili inataka, mwili hautaki. Umefahamu, eh? Kapata mipira mingi, Umemuona mchezaji kama Kibu Dennis, ni mchezaji ambaye kijana, lakini anatumia nguvu nyingi kuliko maarifa. Hana utulivu, hana upapara, ana papara nyingi. Wanapokuwa katika eneo robo ya mwisho ya umaliziaji, wanapapara, wanapiga mipira bila malengo, inapaa tofauti na wapinzani wao. Wana vijana wazuri, wanatumia zaidi akili kuliko nguvu. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo lazima, kama alivyosema mzungumzaji mwingine aliyopita, lazima wakubali kuirebuild upya timu yao, ambayo hata Yanga wamelifanya hilo mpaka leo unaona vile. Wapo vijana wengi katika Afrika. Kwanza tuachane sana na mimi kwa kuchukua wachezaji kutoka Kongo. Tumeangalia African National Cup, tumeziangalia Cape Verde, tumeziangalia Mali, Guinea Bissau. Wako wachezaji vijana tu, na tuna uwezo wa kuwachukua, na hasa kutokana na umaarufu wa soka letu. Umefahamu? Kwa sababu soka letu sasa hivi limepanda, unaona
Tatizo tuna scout hao wa ku scout hao wachezaji kuwaleta hapa. Maana kuna zile taarifa za mchezaji ameibiwa airport na vitu kama hivyo. Au tunao ma scout wa kwenda Mali, wa kwenda Guinea, wa kwenda Botswana, kwenda kutafuta wachezaji.
Klabu zikijipanga tunao uwezo kutafuta watu sahihi, kwa sababu tunaona hata Europe, naona Manchester wanatoa mtu Ajax kuja pale ku scout. Klabu yote ambayo ina mipango, ambayo inaendesha kitaaluma, ina uwezo wa kutafuta watu wazuri kuwaajiri kwa ajili ya kazi hiyo. Management tu, ikipatikana management bora, mambo yote yanawezekana, sio? Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya hivyo, na hasa ukiangalia tumeanza kuonyesha mwanzo mzuri, tumeingiza timu mbili quarter final, jambo ambalo timu nyingi, nchi nyingi hazijafanya, tumekuwa kwanza. Kwa hiyo tunaweza ni kujipanga, na hapa hatukujipanga kwa 100%, tuko kama above 50, lakini umeona tumeanza kuonyesha dira, na hata mpira tuliocheza nusu finali zote mbili, yani Tanzania ilikuwa ina uwezo wa kupeleka nusu finali timu zote mbili kwa aina mpira uliochezwa. Dar es Salaam, South Africa, Dar es Salaam, Cairo. Hata ile mechi aliyofungwa Simba na Al Ahly, angekuwa yuko umakini na ana kikosi bora, alikuwa na uwezo pia kupata matokeo.
Na Ahly.
Kwa hiyo mimi naona kikubwa watu wajipange, hasa Simba wanayo nafasi, uongozi ukakaa kwa pamoja na mwalimu na kurugenzi yake ya ufundi kuangalia wapi tumejikwaa, tunaondokaje msimu unaofuata.
Young Africans wamekuwa bora sana msimu wa pili sasa huu. Tunaona Nasri Nabi ameondoka, ameacha kikosi, lakini anakuja Gamondi, wanaondoka wachezaji karibia wanne watano, lakini analeta wachezaji wengine ambao tumekuja kuona test ya tofauti sana, kina Pacome Zouzoua, kina Joseph Gedi, kama hao ndio ambao wanaamua dabi. Unahisi Yanga wamefanikiwa kiasi hicho kwenye eneo la benchi la ufundi kuliko Simba Sports Club? Na kama wamefanikiwa, ni njia zipi ambazo, yani kama wamefanikiwa ni kitu gani ambacho wamefanikiwa zaidi, yani kitu gani ambacho wameingia ndani zaidi mpaka kufanikiwa kwa hatua hii?
Kwanza kabisa uongozi makini wa Yanga Sports Club, wanafanya mambo yao kwa utulivu na kwa umakini mkubwa. Kwanza kwa sababu walikuwa wanataka kwenda mbele, walitafuta mtu wa kuwajengea foundation, wakamleta Nabi, akawatengenezea foundation nzuri, na mafanikio yake yameonekana, akaweza kuwafikisha mpaka final Ya CAF, ya shirikisho, Confederation.
Sadat Nabi. Ya CAF, ya shirikisho.
Walipotoka pale, Nabi aliposema anaondoka, wakaona lazima tumlete mtu mwingine mwenye viwango wa kuleta ladha tofauti ambaye analingana na mwalimu au zaidi kwa kimbinu anayeondoka. Kaletwa Gamondi.
Gamondi.
Mimi Gamondi kwa style yake ya mpira kwangu mimi namuona bora kuliko Nabi. Kwa aina kwanza timu ya matokeo tunayopata uwanjani. Wakati wa kocha Nabi tulikuwa tunashinda, lakini hata idadi ya goli zilikuwa ni ndogo, ni chache.
Chache.
Lakini tumemwona kocha ambaye katuletea ladha ya mpira wa Kilatino. Timu mpira unatembea. Umenivambwa, kawabadilisha wachezaji wengi, aina magoli tunaofunga. Yaani unaenda kufungua goli unaona.
Unaliona goli linapoanzia.
Mfano jana kama lile goli la pili, jinsi ule mpira ulivyopigwa na defense ya Simba ilipokuwa iloduaa, watu wakaona zinapigwa tu zile draft, alafu ule mpira ulivyoinuliwa, umeona bwana, na Gwede akatumia akaonyesha, umeona bwana. Sasa bwana. Sasa unaona kwamba yale mambo sio kwamba ya kubahatisha, na kila game umeona wana improve. Hata ukiangalia mechi ya Mamelodi hawakuamini, umeona jinsi mpira ulivyopigwa, na mechi ya Thousand ilikuwa nzuri kuliko ya Dar es Salaam, na watu wakapata goli, lakini maamuzi yakakataa, yakawa sio.
Yakawa sio.
Kwa hiyo unaona kwamba uongozi na mwalimu jinsi alifanya, kwa sababu jambo la elimu nzuri inaanza na mwalimu mzuri, umefahamu eh? Kwa hiyo kitu cha kwanza katika timu au katika jambo lolote, good teacher. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri, na mimi kwa maoni yangu na kwa ushauri wangu wa Yanga, huyu kocha asiseme baada ya mwaka huu anaondoka, wampe tena ili wamlazimishe na wajitahidi zaidi kuwabakisha wachezaji.
Sawa, anaondoka. Wamlazimishe
Unajua Yanga pia nacho kilichowakosti, wameachia wachezaji wengi. Faisal kaondoka, Mayele kaondoka, Bangala kaondoka.
Bangala. Juma Shabani.
Mechi ya Mamelodi, Mzize bado kijana, ana matatizo mengi, anatumia nguvu nyingi, lakini brain ya umaliziaji hakuna. Mfano angekuwa na striker kama Mayele,
Ingekuwa sherehe sasa hivi.
ingekuwa sherehe, kapata mipira mingi. Hata jana ingewezekana kupatikana hata goli 4, lakini unaona. Kwa hiyo japokuwa mwalimu anampa sana nafasi ili kumjengea confidence, lakini lazima eneo la striker lazima atafute mtu mwingine ambaye ana kiwango cha juu kama wanataka kwenda kucheza nusu fainali na fainali ya klabu bingwa. Kwa hiyo lazima wazidi kuijenga timu yao.
Bwana, hayo yalikuwa ni ya mchambuzi na amezungumza sana hapa katika kona yake ya mchambuzi na ameeleweka vizuri mno. Bwana kwema?
Kwema.
Mimi naomba nikutambue kwa majina yako kwanza.
Mimi naitwa Juma Idi Kidasi.
Maarufu hamna hapa.
Ni Juma.
Juma tu.
Juma.
Bila shaka umesikia mada yetu husika kabisa.
Nimesikia.
Mchambuzi anataka kuongea vitu vingi sana hapa kuhusiana na Young Africans, kuhusiana na Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa upande wako wewe, Young Africans unaona wamefaulu eneo gani ambalo Simba hawajafikia hilo eneo ambalo Young Africans wamefikia, na hatimaye tunaona Young Africans wanafanya vizuri sana sasa hivi, na hata katika michezo miwili ya dabi Young Africans wamepata matokeo dhidi ya Simba Sports Club. Wapi Young Africans wamefaulu?
Mimi nasema kwanza nataka nizungumzie Simba Sports.
Sio Yanga kwanza.
Yanga nitaizungumzia.
Twende kwa Simba hapo.
Kwamba sio kwamba Simba walifeli. Walifanikiwa kiasi kikubwa kutukamata pale kati viungo, kwa hiyo vijana wengi walifanikiwa. Kuna makosa machache machache madogo madogo ya kukosa nafasi. Na hiyo kukosa nafasi sio leo wala jana. Hata kocha msaidizi alizungumza kwamba tuna changamoto sana la finishing ya umaliziaji. Simba si timu mbovu kama watu jinsi wanavyofikiria. Simba sio timu mbovu. Kuna marekebisho madogo madogo tu ya kufanya. Inatakiwa washabiki wawe wavumilivu, umeona, wasilete pusha pusha, wasilete hamaki katika timu. Timu sio mbaya, ni makosa madogo madogo yapo. Timu nzuri, timu iko vizuri.
Timu iko vizuri. Mbona kama wana Simba wenyewe kama wanakusikiliza sana lakini hawakuelewi? Yaani timu inakuwaje nzuri alafu haipati matokeo?
Sawa, hawezi kunielewa. Kwa mfano umeona yule Fred ambaye alifunga goli jana. Yule ni striker.
Acha bwana. Simba wenyewe ndo hawamtaki.
Nasema hivi, sisi tuna haraka. Kani Ogwedi watu walijua mchezaji. Sio wewe nani tu wewe. Sio bwana, tunatakiwa uvumilivu. Makosa yapo haya. Makosa yapo.
Kwa hiyo Simba ina timu nzuri tu.
Hawana timu mbaya ile dabi.
Sasa kwa nini sio dabi tu? Simba imepata matokeo mabaya kwa Ihefu, Simba imepata matokeo mabaya kwa Mashujaa.
Simba hii imepata matokeo mabaya kwa Ahli, Simba imepata matokeo mabaya kwa Young Africans.
Mbona Yanga kafungwa na nani? EF. Sikafungwa Yanga na EF.
Muda mrefu.
Muda gani? Si mwaka huu tumefungwa Tumefungwa katika ligi.
Kwenye ligi, lakini muda mrefu. Sio mfululizo lakini.
Na atafungwa Yanga bado, subira ndio inatakiwa. Sisi tulivumilia sana. Tulivumilia sisi. Miaka mitatu sisi. Tengenezeni timu. Timu ndio yetu tutengeneza. Nayo wavumilie kidogo.
Kwa hiyo Simba nao watengeneze timu.
Watengeneze timu.
Young Africans mmefaulu wapi? Yaani mmefaulu sehemu gani Young Africans?
Mimi kwanza nasema Mwenyezi Mungu amzidishie yule kijana, Hersi Engineer. Ni kijana mdogo ambao ana akili sana, experience sana, katulia. Watu walalamika sana. Yule hajacheza mpira, si hana uzoefu wa kusajili, kapitia changamoto kubwa sana. Lakini wazee wamemweka chini, waambia tulia kijana. Fanya kazi yako. Yule pale. Yule pale.
Analetea matunda hapo.
Sio kama kafanikiwa kiiva hapana, anakuja kidogo. Kuna staili anayefika anataka afikie. Kidogo kidogo atakuja.
Wewe unafikiri anataka afikie stage, afikie wapi yani?
Si lengo letu kama tulete la klabu bingwa ligi hapa Tanzania. Ndio lengo letu kubwa kabisa.
Klabu bingwa barani Afrika.
Ligi hapa.
Na unafikiri litafika?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itafika lile. Itafika.
Uongozi wake.
Itafika. Itafika.
Kwa sababu mambo taratibu tunapanda.
Kila siku mnapanda.
Yaani
Isije kuwa ya Simba kwa sababu Simba nayo ilienda misimu minne mfululizo.
Nisikie mjomba, nisikie kitu kimoja kwanza. Ngoja ngombe kitu kimoja. Juzi umeona huko. Kila dunia imeona. Tumekubali, tutajifunza, sisi ni wadogo katika mashindano. Lakini mwakani tutakuja tena kivingine. Tumekubali, tumejifunza.
Kwenye dabi hizi mbili Simba, Young Africans apata ushindi Novemba 5 mabao 5-1, kapata ushindi kwenye mechi ya Aprili 20.
Ndio.
Unafikiri una kikosi kipana hicho, yani kikosi bora sana kwa kuwazidi Simba Sports? Na umesema Simba bora. Amefurahi.
Sikie mjomba, dabi na mambo mengi. Narudia tena kule kule nyuma. Yaani mimi nitakuwa na maono mengine. Watu wa Simba pia wanaweza kujua huyu jamaa hajui mpira au fikra zake zingine. Hii ni dabi brother. Dabi na mambo mengi. Nakwambia katika mechi ya jana ile. Yaani Yanga wamepambana sana, lakini tulikuwa tunaathirika sisi jana.
Wazee hawajafanya shughuli.
Wale nakwambia narudia tena. Pasipo kuingia effort wazee na kupambana. Tulikuwa tunaathirika.
Kwa hiyo ndio maana mmewapa wazee game.
Nasema hivi, tulikuwa tunaathirika.
Acha bwana.
Ile bango lingetoka lile.
Yaani ndio unafungua kodi sasa hivi.
Nasema lile bango lingeondoka pale. Maana ndio lengo lao kubwa, bango liondoke. Maana ile bango sasa lile imekuwa mtihani.
Yaani wanataka bango liondoke.
Kila sehemu ukipika ukishangaa unakuta mtu anarudi anarudi, mtu anarudi anarudi. Sasa ile inawakera watu.
Kwa jana mlikuwa mnadhalilika nyinyi.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wamejipanga, wametulia. Tumepata pointi 3, ndio jambo kubwa kabisa. Lakini tulikuwa tunaathirika jana.
Hebu mic mara moja.
Asante ya.
Mwenyekiti, jana mlikuwa mnataka muwadhalilishe. Yaani mabango nyewe myapendi.
Simba waliingia kama unajua ni maneno tu vijana, kwa sababu sasa hivi hata wazungumzaji, wachambuzi wa vijana wa miaka 90 na 80. Umeona? Sasa wanasema wanaujua sana mpira kwa sababu wanaweza kutaka kumtoa Nechaya Arsene Wenger. Wao wanajua. Sasa wakati mwingine unaangalia mtu mzima. Sababu wengine hao walikuwa vinyozi, fundi baskeli, lakini leo wanaelezea mpira. Lakini ndivyo ilivyo. Haya ndio mambo ya mjini, vizazi hivyo mwaka 90 2000 hawa wanamtoa Nechaya Arsene Wenger, anakwambia pale angemtoa Mido huyo angemwingia. Wewe na mpira wapi na wapi?
Wanakita kizazi juaji.
Wakati hata asili ya mpira huna. Baba yako alikuwa fundi baskeli wewe rufu hapo. Sasa jaziba kisa kama wazee tunajua mambo ya mpira, tunajua basi.
Mnatulia tu.
Tunashukuru kwa sababu haiwezi kuwepo Simba bila Yanga.
Bila Yanga.
Haiwezi kuwa Yanga bila Simba. Leo nimekaa na hata wasiwasi ana.
Sadaka.
Hii ndio mpira, nitasema napenda mpira.
Bwana, huu ndo mpira na yanazungumzwa mengi sana. Kizazi juaji na kizazi kosoaji. Ujumbe wenu umetoka kwa mzee wangu hapa, anasema kwamba mnaujua sana mpira kuliko Arsene Wenger. Sasa nyinyi ni kina nani kuzidi Arsene Wenger? Bwana, tunaenda break, tukirudi tutakuwa na swala pop. Baada hapo tutagana na kuambiana kwa heri. Yes, tumerejea na tuko katika sehemu ya mwisho kabisa, hii tunaita swala pop, na hapa huwa nauliza swali na atakayefikiria kwa haraka haraka basi nitampasia mic na yeye aweze kujibu. Na swali letu leo linaenda kama ifuatavyo. Msimu wa 2015 2016 Simba Sports Club alipigwa nje ndani ya Young Africans. Na katika kupigwa huko kocha wa Yanga alikuwa ni mzungu. Huyo kocha alikuwa anaitwa nani na ametokea nchi gani? Kocha wa Young Africans. Chambuzi anataka kujibu? Chambuzi kama nataka nikunyime mic hivi. Huko twende hapa. Paza. Umesahau hiyo. Kidogo umenaili. Kamkubwa hapo. Umesahau.
Kwa hiyo ni mkabidhi tu mchambuzi. Bwana, umekubariki.
Kocha alikuwa Pluijm, anatokea Holland.
Bwana, mchambuzi amejibu bila kutetemeka, yani faster faster wenyewe wanasema, yani take one tu, yani imepigwa faster faster. Bwana, kocha alikuwa ni Hans van der Pluijm ambaye ni Mholanzi aliyefundisha vilabu vya Singida, Young Africans, lakini Azam alipita. Ni msimu wa mwaka 2015 2016 ambayo Simba alikubali nyumbani na ugenini kutoka kwa Young Africans. Bwana, hiyo ilikuwa ni swala la pap, na kutoka hapa Magomeni Mapipa mimi niseme tu kwamba nawashukuru sana wazee wangu kutokana na muda wao ambao wamenipa, lakini vile vile fact ambazo wamezitoa. Mzee wangu naye hapa amekigusa kizazi kosoaji na kizazi juaji cha wachambuzi, na sisi tumekipokea. Tutasemaje sasa? Ndo kizazi chenyewe iko kosoaji na kizazi juaji. Bwana, langu jina ni Ibrahim Kemia, unaweza kuniita Captain Fantastic na uza bora kabisa kuwahi kutokea. Lakini siku hizo wanaita fullback ya mali, napanda kama Yokwas na shuka kama Zimbwe Junior. ZamaradiTV ndio mchongo mzima na hii ni Mdau Kijiweni, lakini nikukumbushe tu kwamba unaweza kupendezesha nyumba yako kwa upande wa madirisha, lakini vile vile milango kupitia Emirate Aluminium Profile. Wao ni wanahakikisha kwamba mjengo wako unakaa vizuri kabisa. Pita katika ukurasa wao wa Instagram wao kama Emirate Aluminium Profile na watakusogezea huduma zao karibu kabisa. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni kutoka hapa Magomeni Mapipa. Sina la ziada mpaka wakati mwingine. Salute.